Kila mmoja anatamani kuweza kuona kile ambacho kinaendelea kule Ngorongoro na akitamani kujua ni namna gani ambao wameendelea, lakini pia serikali inazungumzia nini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, licha ya kwamba ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ambaye yeye ameweza pia kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule Ngorongoro kule kuhusiana na ile changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wale wa Masai kule, na ikiairisha kwamba kunakuwa na changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea, licha ya kwamba watu wamekuwa wakiendelea kutupia lawama serikali kwa kuamua kile ambacho kinapaswa kuweza kuamlika. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye mara nyingi amekuwa akiweza kuandika machapisho kadha wa kadha kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Lakini hii leo pia ameweza kuandika haya yafuatayo ambayo mtazamaji wa Baharia TV na kujuza hapa kile ambacho amekiandika Godbless Lema. Na nukuu, amesema: nina wasiwasi mkubwa na hicho kinachoitwa kesi ya Ngorongoro na uamuzi uliofikiwa. Moyo wangu unaogopa sana dhidi ya maisha ya watu, kwamba Dedi ameanza utekelezaji wa masuala ya uchaguzi mara moja, wakati makazi yamevunjwa na huduma za kijamii haziruhusiwi. Kwani tembo, twiga na nyani wanapiga kura, shida imeongezeka zaidi. Nguvu ya umma isikate tamaa wala kulambishwa lawama lawama. Sasa hiyo ndiyo mambo ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule Ngorongoro. Sasa ni kusomea hapa maoni ya watu wakiwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza sema huu ndio msingi mkuu wa mapambano. Mwingine anasema mtihani kweli kweli, CCM wanataka nchi hii ifike wapi? Yote haya nini? Kwa sababu gani? Inasikitisha kweli. Mwingine anasema Wamasai nao sio wamechagua maisha ya kuishi na tembo, simba, fungo, nao pia hawawezi kupiga kura kwa sababu wamekuwa ni wanyama. Mwingine anasema title ya hii filamu na tafakari, Red India, majibu mazuri kabisa. Mwingine anasema mnafikiri wewe huna lolote la kuwasaidia watu wa Ngorongoro, kwenda zako huko, yani ni bonge la ibilisi wewe. Sasa watu wamekuwa wakiendelea kutupia lawama kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na wakiweza kuzungumzia kuhusiana ni kwa namna gani basi kila mmoja aendelee pia kulipigia kelele sakata la kule Ngorongoro, namna ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kulipigia kelele na kuweza kuhitaji kuweza kuona haki pia inaweza kutendeka kwa namna ambavyo limekuwa likiendelea, na kila mmoja akiendelea pia kuona ni kwa namna gani basi haya matukio yamekuwa yakiweza kufikia tamati na mwisho wa siku basi yanaisha kabisa. Lakini mwingine anasema Wamasai wengi wanatakiwa wapelekwe shule. Mwingine anasema sijaona watu watulivu kama hawa, watu wamekaa kwa umoja na usikivu. Kwa nini sasa serikali isione kuna haja ya kuachana na huu mpango wa kuwahamisha? Mwingine anasema inapokuja issue ya patience na kukazia msimamo wa the government was bound to lose that battle dhidi ya Masai. Serikali ina kesho ya utekelezaji. Masai wanajua kuishi bila normal supply chain iliyozuiliwa. The God all time in the world, na uongozi ukawa upo sambamba kabisa. Mwingine akasema kwamba hii speech ndio inawaleta leo. Hatuna uongozi wa wananchi ila tuna uongozi wa kikundi cha kujinufaisha wao. Mwingine akasema kwamba ukisikia unataja Mwarabu ujio huo ni wa Arusha mjini. Tatizo lipo lakini uchochezi upo. Mazungumzo ndio suluhisho na sio kuingia barabarani. Mtu mwingine anasema Wamasai wapo hapo tangu dunia inaanzishwa na wanaishi na hao wanyama bila kuwadhuru. Leo hii Waarabu wamekuja kuonekana kwa sababu thamani yao sana kwenye nchi hii. Mwingine anasema Wamasai ni bichwa kuliko wanavyofikiri. Nimesoma nao na nimeona uwezo wao wa kiakili. Mwingine anasema kwamba maneno ni mazito kwelikweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mwingine anasema serikali inakosa utu sasa. Mwingine anasema uzuri wa hili sakata, polisi waliamua kuwa pole. Ifikie hatua kama hii watu wanapodai haki zao za msingi Polisi wailinde namna hii, labda kuwashambulia. Mwingine anasema tunamuomba Mungu awapiganie ndugu zetu wa Masai. Hawa wanaweza wakawa ndio jamii ya kwanza kuwapatia Watanzania wa jamii nyingine ujasiri wa kupigania haki zao ambazo wamenyang'anywa na CCM kwa miaka mingi. Mwingine anasema nimekuwa najiuliza kwa nini saa yote haya, why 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 hivi kwenye nchi haoni. Juzi nimesikiliza press conference kwenye FM, kwa nini tuteke na kwa nini Tanzania leo? Du, hili ni baraa. Mwingine anasema Masai wapo makini sana kujenga hoja. Mwingine anasema serikali inapaswa kuwa makini sana na kila aina ya maamuzi. Watanzania wakivuka kiwango cha uvumilivu, yanawezekana haya tembo asiwe na nguvu watakazoamua wao. Hawa Watanzania, hawa wananchi ni wengi mno kukaa kwa pamoja. Hivi kama ishu ni Waarabu kukaa sehemu ya uwekezaji, tutafute suluhu. Mwingine anasema siku hizi kuna mwamko mkubwa sana, kitu ambacho watawala hawajui ndio hicho. Mwingine anasema kwamba yule shehe alikuwa mjinga sana, sijajua huku usheheni anaupataje, lakini alikuwa ni mtu wa ajabu. Mwingine anasema yeye Mwenyezi Mungu awasimamie hawa ndugu zetu. Asili ya mtu hujengwa na vitu sana. Ukiangalia kwanza ni watu wanaodumisha mila mpaka sasa hivi. Mwingine anasema hii nondo kwelikweli wafikie hawa watawala. Mwingine anasema serikali sikivu na inayoamini demokrasia inatengeneza matakwa ya raia wake. Hapa serikali ikubali imekosea, kukubali kosa ndio ungwana. Mwingine anasema tunahitaji vijana majasiri kama huyu, nchi hii inasonga mbele makusudi, anaouza rasilimali za nchi hii. Wanatafuta kwa kujificha, sio tumekaa na watu wa ajabu serikalini. Mwingine anasema wanadamu kiumbe dhamani kuliko vyote duniani. Mwingine anasema mwenye masikio na asikie. Mwingine anasema huyu jamaa akajua kuisemea jamii yake vizuri kabisa. Mwingine anasema wapushi ajenda, mbona wanatudanganya jamani. Mwingine anasema hata kama mkiteka ise, hizi hisia zitakuja kuwalalua kweli kweli. Mwingine anasema hii ni hali ya hatari sasa kama taifa, hekima busara vitumike sana, hakuna utawala permanent all kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. Mwingine anasema jamaa kaongea vizuri sana. Mwingine anasema ameongea kwa uchungu sana hadi nasikitisha kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba tunahitaji kuweza kuona serikali pia inaweza kuingilia hili sakata la Wamasai. Mwingine anasema watu wamechoshwa na maisha bandia yanayozungumzwa na viongozi wa serikali na wana kisiasa. Mwingine anasema kwamba Tanzania leo watu wamejitambua sana, na bahati mbaya watawala hawajashtukiwa, wanachukuliwa poa tu. Muda si mrefu wa Tanzania watachukua mamlaka ya nchi yao. Mwingine anasema Mheshimiwa Rais Samia, rais wa nchi yangu, nakupa pole sana, kila jambo baya na zuri lawama ni kwako kama kiongozi mkuu wa nchi. Busara na huruma ya kweli kutoka kwa Mungu ikuongezee kuwasaidia hawa wananchi. Mwingine anasema Samia na watu wake wameambiwa kweli. Mwingine anasema wanasiasa wa Kiafrika bwana, badala ya kudili na issue wao wamekuwa wakidili na mambo ya watu. Mwingine anasema ni kuombee tu huyu kijana, mashetani watampoteza, wanakunywa damu yake muda si mrefu. Haumu tumekwisha, akisema haki, mashetani wamekunywa damu yao. Mwingine anasema jamaa anaongea kwa uchungu, kwa ujasiri, ni ukweli, bora ufe ukiwa umesimama kuliko kufa ukiwa umepiga magoti. Mwingine anasema mimi naamini dola yoyote ile ya duniani kipaumbele cha kwanza ni usalama na utulivu wa raia wake. Ndio maana wananchi wanalipa kodi ili dola ikumbatie raia. Sasa kama raia wanaanza kulalamikia dola, ujue hiyo dola haipo kwa ajili ya raia wake. Mwingine anasema leo hii wameshakuwa wahamiaji wakati wakiwa kwenye ardhi yao wakazalishwa na kujenga himaya zao, serikali ilikuwa wapi? Leo ndo wameshajulikana kuwa wahamiaji. Dai se watu wa haki za binadamu mko wapi? Hamuoni hili ambalo linaendelea huku Ngorongoro? Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kule Ngorongoro. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.